Karibu tena kwenye michongo ya pesa. Leo tunakwenda kuwaelezea kwamba ni jinsi gani ya kupita interview au kufaulu interview unayoiendea. Kabla ya kuenda kwenye interview ni lazima ujue au ufahamu vitu vifuatavyo. Kwanza, aina ya kazi; pili, ifahamu kampuni; na tatu, matangazo. Tazama tangazo la kazi liliandikwa kwa lugha gani, uliliona wapi tangazo la kazi, kwani inaweza kusaidia ukiulizwa maswali yanayofanana na hayo. Pia tazama key point ya hilo tangazo. Lakini pia vitu vya kwenda navyo unapoitwa kwa mara ya kwanza kwenda kufanya interview. Moja, nenda na kalamu yako. Unakuwa hujui kwa mara ya kwanza kama mtafanya interview ya mdomo au interview ya kuandika. Pili, mavazi. Hakikisha unavaa mavazi ambayo ni ya kiofisi. Siku ya interview kama mwanamke usivae suruali hata kama ni ya kitambaa. Mwanaume vaa suruali ya kitambaa na shati, chomokea na uwe una mkanda. Usivae kimini, vaa viatu vya kudumbukiza, sio sendo. Kama unajitanda, jitande full, sio jitande nusu. Usivae dela, usiwe na nywele za rangi, usibane kidoti cha kati, bana kidoti cha nyuma, usivae wigi la rangi, usisuke mitindo ya rangi, usipake makeup, usipake perfume kali, usivae cheni wala heleni au mkufu wa aina yoyote, usitafune bigijii au pipi, zima simu, usibandike kucha wala kubandika kope wala kupaka rangi zako kucha. Na pia kipindi hichi maswali mengi ya korona huwa yanazingatiwa na kuuliza kwenye interview kuhusu wewe. Jua, fanya utambulisho wako, lifahamu jina lako, matatu, umri, shule uliotoka, fani yako na experience au uzoefu uliokuwa nao. Sauti, toa sauti yako kubwa ya kusikika na kila mtu, usiongee sana maana kuongea sana sio kueleweka, usipayuke payuke, usiwe na maneno mengi. Ukiwa unaongea usijishikeshike kichwani wala mdomoni, ongea na mikono, ukisimama usitembee, usichanganye lugha mbili tofauti, chagua lugha utakayoiweza, usibane pua, toa usharobaro, toa usistadu, usiweke mikono mfukoni, usiangalie juu, watazame wao usoni, na kama huwezi watazame wao kwenye paji lao la uso. Na pia usisahau kuomba, kwani Mwenyezi Mungu ndo kila kitu.